Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Unaendeleaje?
Hamna shida.
Kwa maisha sasa hivi wewe kama unavyoona wewe unaona yakoje?
Yako safi.
Yako safi. Kwa mazingira yako unayoishi wewe unaona yako sawa tu.
E, yako sawa.
Yako sawa?
E.
Kwa nini unavaa t-shirt wakati imegeuka kama unaona mazingira yako sawa, maisha yako fresh? Kwa nini unageuza shati?
Nimependa na mimi.
Umependa kugeuza shati? Sasa ikitokea wale wanaotengeneza t-shirt kama hizi sitakuwa kesi kubwa kwako?
Na hapana, haiwezi kuwa kesi kubwa kwangu.
Kwa sababu gani?
Basi nimeamua tu kuweka hivi bwana.
Umeamua kuweka hivi? Sasa ndo itokee umeenda ukweni huko hivi utajisikiaje?
Najisikia vizuri tu ndugu yangu.
Kwa sababu uko ukweni.
Eh.
Hebu hapo sema vizuri, hebu nielezee vizuri.
Si nimeamua mimi kuvaa hivi bwana.
Kuvaa hivi?
Eh.
Sasa ukweni kweli uende na hivi na hii kaptula uliyovaa hii?
Navaa kwa sababu ndio nimependa mimi kuvaa.
Umependa eh? Kwa mke wako naye anafurahi tu wewe kuona umevaa hivi.
Kwa nini asifurahi na wakati ni maamuzi yangu mimi aisee?
Kwa ni maamuzi yako? Ndevu hizi wewe unazionaje hizi? Kuwa hivyo hivyo kisha barabara hazina hata nani, hazina mtiririko mzuri.
Ndio ninapopenda mimi, mimi nimependa mwenyewe ikae hivi.
Sasa kama ungekuwa umependa si ungeziacha tu zikawa kubwa hivi kama Osama bin Laden?
Hapana, haziwezi kuwa hivyo. Ni maamuzi yangu mimi kuziweka namna hii.
Sasa kuna swali moja hapa nataka nikuulize. Kuna kitu gani ambacho wewe ulikuwa ukipendi katika maisha yako ya shule? Ni kitu gani ambacho ulikuwa upendi kabisa?
Mimi ni kunyoa nywele zote zimaliza.
Au unamaanisha kipara? Ndio ulikuwa upendi shuleni?
Eh.
Hicho tu?
Hicho.
Hamna kingine?
Eh.
Kujaradia ulikuwa unani?
Nilikuwa najaradia. Najaradia sana mimi.
Sasa ni sababu gani ilikuwa inapelekea hadi unajaradia?
Si mpendekezo la mtu bwana, ndugu yangu.
Pendekezo la mtu. Je, ikitokea ukakamatwa na mwalimu wa zamu au mwalimu wa darasa au mzazi wako, unajisikiaje?
Nitajisikia vizuri tu mimi kwa sababu ni maamuzi yangu, nimependa mimi kwamba kukaa hivi.